Yesu Kristo. Basi leo tarehe 23 ya mwezi huu wa Aprili ya mwaka huu tunahitimisha rasmi zoezi la marathoni la mwaka jana na kampeni zote za marathoni na za Kapu la Mama za mwaka jana. Kwa hivyo tangu tarehe 14 ya mwezi huu tulikuwa na novena ya kuombea mbio za mama za kuchangia kuwezesha Radio Maria Tanzania kwa mwaka huu, na novena hiyo ilihitimishwa kwenye sala za jioni siku ya jana. Basi hitimisho la sala hizo za maombezi ziliendelea tena leo kwa tafakari na mafungo kwa wafanyakazi, majirani na marafiki wa Radio Maria walikuwa hapa Radio Maria Tanzania makao makuu hapa Mikocheni, na tulifanya mafungo ya kutafakari ujumbe wa Shahidi wa Matumaini. Na baada ya kutafakari ujumbe huo tukapata tafakari binafsi ya kila mmoja wetu, na baadaye tukaingia katika adhimisho la misa takatifu. Na tumehitimisha zoezi letu la kiimani la kuhitimisha kampeni za mwaka huu kwa kuchoma bahasha zilizokuwa na nia na maombi ya wadau wetu mbalimbali waliotuchangia kuendeleza huduma hii ya utume wa Radio Maria hapa Tanzania. Basi swali limekuwa, kwa nini tunachoma moto hizi bahasha? Basi tunafahamu kwamba hizi ni sadaka za watu, na sadaka zao watu hawa walinuia na kuweka nia mbalimbali ndani ya bahasha hizo. Sisi tumefanya tendo hili la kiimani la kuziteketeza hizo bahasha, tukifuatilia mafundisho yale ya kimapokeo ya kiimani ya kuteketeza sadaka kwa baraka ya moto huo kama ishara ya kuzipeleka hizo baraka ziungane kwa Mungu, kama alivyofanya Melkizedeki alipotolea sadaka ya Abrahamu. Lakini pia tunafanya hivi kama alivyofanya Abeli alivyotolea sadaka yake ya kuteketezwa, na tunafanya hivi mithili alivyofanya Elia, Nabii Elia alipofanya sadaka ya kuteketezwa na ule moshi ukapokelewa moja kwa moja huko mbinguni. Basi na sisi pia tendo hili la kiimani tulilolifanya hapa la kuunganisha sadaka na nia hizi kwa sadaka hii ya kuteketezwa kwa moto. Lakini hili ni hitimisho la sadaka hii ya watu mbalimbali, kwani sadaka kubwa kabisa tuliifanya katika adhimisho la misa takatifu pale kanisani. Lakini sadaka hizi zilikaa katika miguu ya Mama Bikira Maria ndani ya groto letu kwa muda wote tangu zilipofika hapa makao makuu. Na kila leo tulikuwa na sala za misa takatifu na sala mbalimbali kuombea hizi nia. Kwa hiyo hii alama ya kuchoma ni kama kuhitimisha basi zile sala katika msimu huu na kukaribisha msimu mpya ujao wa sala za majitoleo na sadaka za majitoleo za wadau wetu mbalimbali kwa hapa Tanzania. Kwa hiyo mantiki yake ni hiyo tu ya kufanya sadaka hiyo ya kuteketezwa, lakini kama ishara rasmi ya kuhitimisha sala na maombi ya ndugu, marafiki, wadau na wapenzi wa Radio Maria kwa hapa Tanzania. Sasa hivi tunaelekea kuanza kampeni mpya ya Marathon ya mwaka 2021 ambayo tumeipa tafakari ya kuita Shahidi wa Matumaini. Yaani wainjilishaji wote wanaopitia chombo hiki cha Radio Maria wanaleta matumaini kwa wale ambao hawana matumaini, lakini sio tu kupelekewa matumaini, bali wale wanaopokea wawe pia mashahidi wa matumaini kwa watu wanaozunguka kwa kusikiliza, kupokea na kuinjilishwa kwa habari njema kupitia kwa chombo hiki cha uinjilishaji cha Radio Maria. Malengo ya Marathon ya mwaka huu yapo kadha wa kadha kwa kiulimwengu na kwa hapa Tanzania. Kwa hapa Tanzania, pamoja na lengo lile kuu la uinjilishaji la kupeleka habari njema ya matumaini kwa watu wote, tunakusudia pia sadaka za marathon ya mwaka huu itusaidie kufungua masafa mapya matano kwa hapa Tanzania. Kwa tunatarajia mpaka mwisho wa kampeni hii basi tuweze kuwasha masafa mapya matano hapa kwetu Tanzania. Lakini sehemu pia ya sadaka hii itapelekwa Radio Maria kwenye association yetu ya dunia, na tuna makusudio na malengo ya kuendelea kufungua masafa mengi zaidi ya Radio Maria, hasa kule ambapo injili haipewi kipaumbele katika utendaji wa maisha ya kila siku kwa wanadamu. Kwa hiyo mdau wa Radio Maria Tanzania, tunakuomba ungane nasi kwanza uweze kuipeleka injili kwa Watanzania wenzako hapa Tanzania ambao hawana fursa ya kusikia neno la Mungu, lakini pia wale wanaosikia waweze kuinjilishwa tena kwa namna pekee kwa chombo hiki, lakini kusaidia wale walio pembezoni huko ulimwenguni na wenyewe pia waweze kuinjilishwa hiyo habari ya matumaini kupitia kwa sadaka yako wewe mdau wetu utakayoitoa.
Kwa wema wako wakinge na kila aina ya uharibifu na hasara. Umetuliza hamu yetu kwa vipawa vyako.
Basi utujalie kufurahia ulinzi wako na kutukuza huruma yako bila mwisho. Vipawa vya dunia hii na maarifa yetu tuvipatavyo tuvitumie vema, tusije tukapotewa na vipawa hivi milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tuombee mzazi mtakatifu wa Mungu.
Tujaliwe ahadi za Kristo.
Salamu Malkia.
Mama mwenye huruma, uzima, tulizo na matumaini yetu salamu. Tunakusihi ugenini hapa, sisi wana wa Eva, tunakulilia tukilalamika na kuhuzunika kondeni huku kwenye machozi. Haya basi, mwombezi wetu, utuangalie kwa macho yako yenye huruma, na mwisho wa ugeni huu utuonyeshe Yesu mzao mbarikiwa wa tumbo lako. E mpole, e mwema, e mpendelevu Bikira Maria.
E mama yetu Maria.
Twaomba sana, e mama, usituache gizani, kwa mwana utuombee. E mama.